Ikicheza kwa kutawala sehemu kubwa ya mchezo huo, Yanga iliuanza mchezo huo kwa mashambulizi, lakini umakini mdogo wa safu yake ya ushambulizi ilinyima timu hiyo goli la mapema na kulazimika kusubiri hadi dakika 32 kupata bao la kuongoza lililofungwa na beki Mbuyu Twite kwa shuti kali la mpira wa adhabu ndogo nje kidogo ya eneo la hatari la timu ya Mgambo Shooting. Mgambo ilifanya shambulizi moja la hatari katika lango la Yanga katika kipindi cha kwanza, wakati mpira wa adhabu ndogo uliopigwa na Bashiru Chawache kugonga mwamba wa juu na kuokolewa na mabeki, lakini Yanga iliongeza kasi katika kipindi cha pili na kujipatia bao la pili kwa mkwaju wa penalti uliofungwa na Mganda Hamisi Kiiza Diego baada ya Didier Kavumbagu kuangushwa, kabla ya Kavumbagu kupachika bao la tatu katika dakika ya 66 kwa kuunganisha kwa uzuri pasi ya Simon Msuva.
Kutoka hapa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mimi ni Jimmy Tara wa ITV.